Mtalaki pia amekuwa mwepesi wa kuweza kulifuatilia hili swala na kupika na masuala hayo katika kaunti ya Mombasa, na alikuwa anatujuza hapo awali kwamba kamati ya bunge kuhusu leba ambayo nafikiri umeweza kuangalia, waziri anatarajiwa kuweza kuandaa vikao na mwanasheria mkuu wa halmashauri ya bandari nchini pamoja na hazina NSSF.
Na tunaarifiwa kwamba baadhi ya mambo yatakayoweza kujadiliwa ni utoaji wa zabuni na nafasi za ajira kwa vijana na kina mama.
Naam, hii leo tunataraji kwamba kamati ya leba kuhusiana na kamati ya bunge kuhusu masuala ya leba wapo hapa katika kaunti ya Mombasa na wapo na vikao vitatu muhimu. Moja ni kuhusiana na hazina ya NSSF, na kutokana na mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakijiri katika upande wa hazina ya NSSF, na mojawapo ni zile nafasi za kazi na hususan nafasi za kazi kwa vijana. Hayo ni masuala ambayo wanalenga kujadili kutokana na kwamba kumekuwa na tetesi kwamba huenda baadhi ya nafasi ambazo ziliweza kutangazwa hazikuweza kufuata sheria na baadhi ya malalamishi. Ndio maana unaona kwamba kamati hii ya bunge ingependa kujua mengi kuhusiana na masuala ya hazina ya NSSF. Kando na hilo, pia mwanasheria mkuu anataraji basi kuweza kufika katika eneo hili na kumumunya mengi kuhusiana na upande wake na yale ambayo labda kamati hii ingependa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari na Wakenya wameweza kufahamu kinachoendelea katika upande wa mwanasheria mkuu. Lakini kuu zaidi tukia katika pwani ya Kenya ni kwamba katika halmashauri ya bandari ya Mombasa pia kumekuwa na tetesi na masuala kadha wa kadha, hususan jinsi wamama na vijana wanavyopewa kandarasi au zabuni, na baadhi ya tetesi ni kwamba nafasi ambazo zimeweza kutengewa vijana na wanawake huenda basi hawajaweza kuhitimisha au kumekuwa na uvunjaji sheria. Lakini kwa sasa nipo na mwenyekiti wa kamati hii, tueleze labda mnataraji nini kuzungumza mengi kuhusiana na halmashauri ya bandari ya Mombasa.
Nashukuru. Haya si masuala ya halmashauri ya bandari ya Mombasa pekee. Halmashauri zote ya kiserikali lazima watuambie 30% ya rasilimali waliotumia katika ununuzi imeenda kwa vijana na akina mama na jamii ambaye ni vilema. So lazima tupate hiyo thibitisho. Je, wametekeleza hiyo sheria kwa kiwango gani? Kwa sababu tunataka hiyo sekta ya jamii wanufaike kwa tenda ya serikali, na nyingi ya mashirika ya kiserikali ikiwemo wizara na taasisi mbalimbali ya kiserikali hawatekelezi hii sheria. Kwa hivyo tumeanza kuwaita, tumeanza na halmashauri, tumeita NSSF kuhakikisha mwaka mbili hiyo mwaka ilipita na hii ununuzi ilikuwa ni kiasi gani na wametenga pesa kiasi gani kwa minajili ya hiyo sekta tatu ambayo nimeitaja.
Lakini baadhi ya kampuni na baadhi ya sekta za serikali pia wanasema kwamba huenda pia wamama, walemavu na vijana labda huwa hawajitokezi, maanake huwezi kusema kwamba wao pia hawajaweza kutoa zabuni.
Hii ni dhana, lakini kwa hakika asilimia ngapi ya nchi yetu ni vijana? Kwa hivyo katika kila tenda inayotolewa na serikali vijana wako. Kuna ukora inafanyika, mtu anaenda anachukua cheti ya kijana ama anachukua cheti ya vilema, wanakwenda wanafungua na kampuni, alafu yule analipwa kitu kidogo, anaenda zake, yeye anakwenda anafungua. Sisi tutafuata. Tukishaona umepewa cheti, tujue account yako inasoma nini na ni nani signatory. We will go to the next level. Si kazi rahisi. Kwa hivyo tutaacha kudanganyana na tutatoa hiyo nafasi kwa disabled community, to the youth and women of this country.
Labda niruhusu niweze kumpata Bwana Sangok pia, labda katika jamii ya walemavu ambao unaowakilisha, labda mnahisi mnapewa nafasi hususan katika utoaji zabuni na kandarasi?
In fact, utoaji sabuni kwa wale ambao wako na ulemavu ilibidi tuende mpaka kwa Treasury na tuongee na Treasury na tuwaulize tutafanya nini, na ndio sababu Treasury ilitoa circular at least 2% kwa sababu hatukuwa tunapata. Alafu kuna hii dhana ya kwamba hawajitokezi. Mimi mwenyewe nilikuwa chairman wa National Council for Persons with Disability. I know wale walemavu ambao wako tayari kufanya biashara, najua wale ambao wako na makampuni lakini wanakatazwa, na ndio sababu kamiti ya leba ikiongozwa na chairman wetu Ali Wario tumeamua kila kampuni, whether every state organ, lazima ikuje mbele yetu Na itupatie hiyo list, na baada ya kutupatia hiyo list ya watu ambao wamepatiwa kandarasi, kama ni ya wale walemavu wasikuwa wanadanganyana, kwa sababu kama umepatia mlemavu na tuko najua jina yake, tutaenda kwa akaunti yake. Kama hiyo pesa hiyo kandarasi ilipitia kwa akaunti yake ama ilipitia kwa akaunti ya mabwenyenye, hapo ndio tutaita EACC ili waweze kufuatwa na watu watue ndani, kwa sababu wanatumia jina ya walemavu bure. Walemavu wanahitaji nafasi ya kufanya kandarasi.
Asante sana. Nikiweza kukamilisha na mama ambaye mwakilishi wa wadi kutoka eneo la Trans Nzoia na kutoka Collins Shitiabayi, nafasi ya mwanamke imeweza kuheshimiwa katika masuala ya zabuni na kandarasi.
Nataka niseme Mtalaki kwamba tuko na shida kabisa, haswa ikikuja kwa upande wa kandarasi. Kweli hawa wamama huwa wapewi, ni kama inaonekana kwamba wanasema wamama hawana hiyo uwezo ama hawana hiyo pesa za kuwawezesha kupata kandarasi ya kufanya. Na mimi nataka niseme wamama wana uwezo sana, na ndiposa tunapokuwa hapa na kamati ya leba tunataka tuingilie masuala haya kuhakikisha kila Mkenya yoyote anatakikana pia apewe haki yake, awe mlemavu, awe mama na awe kijana, ndiposa tuhakikishe kwamba tunaendelea kujenga taifa yetu vilivyo.
Asante sana kwa muda wako. Naam, jinsi walivyoweza kusema kwamba lazima nafasi ya mama na kijana kuweza kuheshimika, na kinachoendelea hapa katika kaunti ya Mombasa, nasema kwamba ndio msasa umeanza, na zile taasisi za serikali zitakuwa ni zenye kufika hususan kutoka pwani ya Kenya kueleza mengi ni nafasi ipi au kiwango kipi wameweza kutimiza katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Lulu na Rashid.